Shishi, mambo vipi?
Poa tu, vipi?
Shwari. Kwanza hongera kwa kazi yako mpya. Kidogo sana kuhusiana na wimbo na kwa nini pengine umechelewa kutoa kazi mpya.
Mimi sio kama nimechelewa, ila nilikuwa niko kwenye process za kutoa wimbo msimu huu huu. Nilisema mwezi wa 12 hauwezi kufika, lazima nitoe nyimbo yangu. Na imekuwa tu kama bahati niseme. Kamseleleko. Nikaona nitoe tu leo.
Okay. Umetoa leo wakati ambapo tayari na umesema mseleleko mwenyewe, wakati ambapo tayari kuna mengi sana yanayoendelea mtandaoni kumuhusu Shilole. Kwa nini labda na wewe umeona kutumia hii trend labda itakuwa na impact kwenye ngoma yako na nini?
Mimi nimetoa tu nyimbo kwa sababu nyimbo yangu ilikuwepo ndani muda mrefu, na jana nilikuwa na shoot video. Na hata hizo taarifa za hayo mambo yametokea mijana nikiwa location. Kwa hiyo basi nikasema acha tu nitoe na wimbo wangu, tuendelee kusikilizana vizuri.
Nani alikupa taarifa kwa mara ya kwanza?
Nimesikia kwenye redio na kuna watu wengine walinitumia, walini screenshot, I mean walipata screen record ya mazungumzo ya interview yake. Ya ambaye mtu alilalamika na kupendezewa, tena mtu mkubwa tu, kiongozi hakupendezewa kabisa na hiyo kitu.
Kiongozi.
Ndio nikaona nikasema, hey, kwa nini hadi mood ya kushoot ilinitaka kunikata? Ya, kwa sababu unajua mtu anapoenda kujitolea kwa upendo, alafu mtu anakuja kuukataa, ina maana kama nijipendekeza, kitu ambacho si cha kweli. Yeah.
Feeling yako ilikuwaje kwa mara ya kwanza kabla hujaandika kile ambacho uliandika kwenye page ya Instagram?
Nilianza kuwaza, unajua nilivuta taswira ambavyo nilivyokuwa nimepigiwa simu ya mwaliko. Nikasisitizwa. Nilivyokuona tena na Alikiba kapost, nikasema acha nimsupport kaka watu, huenda anahitaji kweli support. Nikajiandaa mimi na mume wangu, kama mlivyoona hadi viatu vilikuwa vinanitesa siku ile.
Ulipata shida sana.
Nikapewa hadi hivi kweli mtu hajaalikwa hadi unaambiwa utambulisho wa nyimbo fulani utatambulisha wewe. Ili ingekuwa haipo kwenye statement yao ningekuwepo. Kweli nyinyi si mlikuwepo na natumai mlikuwepo wote. Na baada ya kumaliza shughuli sasa nishukuru Alikiba. Leo anasema abadan. Hakuniona, hakunialika mimi.
Sasa wewe nani alikupigia simu?
Wapi?
Sio sema ulipigiwa simu.
Management yake ndio alinipigia simu. Yeah.
Kuna wanaodhani labda Alikiba amesema vile kutokana na interview iliyoifanya hivi karibuni kusema kwamba amemzidi followers na nini. So maybe hasira zile.
Kwani wewe nikuulize, wewe mtu akikwambia hivyo unaweza kukasirika, alafu mwanamke?
Wapo wanasema hivyo. So mimi
Yaani nauliza tu, mwanaume unaweza kukasirika kwa vitu anavyoongea mwanamke?
nategemea ni
Basi mimi nimeona tu vile vilikuwa ni vitu vya kike, wala hata vilikuwa havina maana kwa yeye level yake alionayo, wala ilikuwa sio ya kupanic kwa vile. Alikuwa tu akaushe. Yeah.
kwenye caption yako ukamuingiza Diamond kwamba Alikiba hamuwezi Diamond. Kwa nini haya mambo akaja?
Hiyo ni kweli. Si nimeuzungumza tu kwamba Diamond hajawahi kuwa na uswahili wa namna hiyo. Yaani hata kama anakuchukia lakini yeye hakuonyeshi. Hata kuacha kwa sababu amekualika kwenye shughuli yake. Yaani Diamond ni kweli ni mtu tofauti. Mimi nimeishi na Diamond muda mrefu sana, sijui miaka mingapi tunaishi. Lakini hajawahi kuonyesha tofauti yote, hata kama wakati mwingine namkosea. Kama mnakumbuka hata kipindi kile nilikuwa namkosea sana kuhusiana na mambo ya mwanamke yake yule aliyopita. Lakini Diamond hakuwahi kuonyesha kitu chochote. Bado na ataniita dada yangu nataka, lakini kuna siku anakwambia bwana Shishi, kuna siku fulani mimi labda ulinikwaza sijapenda hiki. Ni mtu ambaye yuko straight, lakini sio kuona kukukataa kwenye nini. Hajawahi kunikataa. Yeah. Ila mimi sijapenda kwa sababu yani inachouma ni kwamba umejitolea. Yaani hiyo ndio inauma. Nyinyi si mlirekodi ile ambaye ananishukuru Alikiba pale? Nauliza si ipo? Kwa nini yapo eh?
Mafaili yapo, mafaili yapo.
Kwa nini sasa aseme hakutambua na hakunialika? Hapo ndo ninaposhangaa jamani. Mimi nataka kwanza hiyo clip muiposti, alafu ndo mseme kwamba ilikuwa kweli ama nilijipeleka.
Labda baada ya kuona
Nashukuru Shishi dada yangu kwa mwaliko wangu, kwa kupokea mwaliko wangu. Umefika, nashukuru sana, asante sana.
labda baada ya tukio la jana ulifikiria labda kumpigia simu, labda umuelewe labda.
Hapana, niliona tu keshachukia na nini. Na mimi nikaona kama amechukia na mimi sawa. Mimi pia nina machukizo, kwa nini aniseme hivyo mimi mtoto wa kike ananisemaje? Kwa nini aniseme mimi hivyo?
So nyuma pazia kuna mengi ambayo nasema yanaendelea kati ya wewe, Shilole na Esha Buheti.
Kama hayo mambo mimi siyataki. Hayo mambo ni watoto wa kike, sisi angetuachia wenyewe. Yaani kama ni ugomvi, excuse me, kama ni ugomvi wa watoto wa kike angeuacha tu. Kama ile kauli alizungumza pale, ilikuwa ishie tu kwamba kama wana mabifu yao ya kwao, yani asingeongea tena hayo maneno mengine ya kuhusu kwenye shughuli. Shughuli ni watu na watu ndio sisi. Tunasaidiana kwa engo tofauti. Mimi ni mtu ambaye najitoa sana katika wasanii, kwenye wasanii wenzangu, kwenye mambo yote. Lakini sijapendezewa, niwe mkweli, nataka nimwambie na hali asikie. Sijapendezewa na ile kauli yake. Na anatakiwa ajitafakari sana. Yeah.
Okay, kauli imeshatoka na tunatarajia labda kwa sababu wewe ndio umeshaongea na umeonyesha feelings zako baada ya hiyo kauli. Na tumeona comment za viongozi pia, tumeona wasanii pia wengine wakicheka, kuna Gigy wamekusupport. Labda kwako wewe unahitaji aombe radhi ama afanye kitu gani ambacho?
Wala sihitaji mimi sio Mungu, tumwachie Mungu.
Mimi kila mtu afanye mambo yake, afanye mziki wake, nafanya mziki wangu. Mimi nina brand yangu, yeye ana brand yake. Kikubwa tulikuwa ni heshima. Kuniheshimu mimi, hasa nazungumzia mimi ni mwanamke. Yaani ukupaswa kujibizana na mimi. Yeah.
Leo kwenye interview ambayo umeifanya wakati tunatambulisha wimbo wako unasema kwamba umemzidi Alikiba mpaka pesa na nini. Ulimwongea kwa sababu ya hasira ama ndo hivyo ambavyo unaona wewe?
Kwani wewe huwezi kuamini kama mimi na hela? Kwani mimi sio mtu wa kujitapa, kila mtu ana hela zake.
Oyo. Tuthibitishie.
Nikuthibitishie nini? Nikuthibitishie kitu gani? Kila mtu ana hela zake.
Kwa nini labda unadhani kwamba umemzidi Alikiba hela?
Mimi sio mtu wa maneno maneno, sio mtu wa kutangaza tangaza.
Lakini Shilole ana wadhifa.
Mimi sio mtu wa mambo ya hela. Mimi tutaongezana kama hivi unaona, tunaongea lakini mambo hela zangu huwezi kuzijua.
Baba. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Shilole ana wadhifa. Kwanza ana ofisi Shishi Food mbili. Sasa tunataka tuanze kwenye vitu kwa sababu Shilole ni vitu. Biashara, ofisi kubwa.
Sio vitu tu, nina watu.
Eh?
Na watu pia ninao.
Okay. Hebu tueleze kwanza issue ya kwamba wewe kwamba uko vizuri kiemployment.
Mimi niko vizuri binafsi yangu, yani kila mtu aishi na hela zake. Kwanza mambo ya hela ya nini? Kila mtu kama ana hela ni za kwake, mimi za kwangu zinanitosha mimi na yeye zinamtosha na familia yake. Done.
Watu watauliza sana kwa sababu kwa kauli ya kusema umemzidi pesa
Kwani wanataka nini? Waulize nini? Waulize nini? Waulize kitu gani? Watakuwa wanatafuta cha undani. Waulize nini? Nimesema kwa hela zangu, hata kama nina laki si ya kwangu, ni hela nyingi mno mimi naiona.
Sasa tusikie
watajiuliza umejuaje kiwango cha Alikiba.
Na yeye atajiuzaje, amejuaje kiwango changu?
wewe si ndio umesema Shishi?
Ndio nimesema mimi nimemzidi maisha yangu, au sasa ni maisha yangu. Yaani kama yeye atahisi kwamba mimi ni amenizidi, mimi nataka niseme tena ukweli, hajanizidi chochote.
Unasema?
Hajanizidi chochote. Pumzi tunapewa na Mungu. Sinunui hanunui. Sili kwake, hanivishi. Aweki gari zangu mafuta. Halipi wafanyakazi wangu mishahara. Sijui unanielewa? Kwa hiyo huyo mtu utanifananishaje naye vipi? Wewe be careful.
Unasema unaniambia mimi Alikiba?
Kuwa makini na maswali yako.
Sawa, sasa hivi mtandaoni kuna interview za zamani za kwako zimeanza kufukuliwa na nini?
Sasa umeshaona kumbe mzazamani.
Yeah, ambazo ulikuwa unasema inaonekana maybe hakuna usawa kati yako na Alikiba. Kwa nini labda?
Uhusiano ni mbovu.
Mimi nataka niseme ukweli, niliweke sawa hili. Mwanzo kweli sikatai zile interview zilikuwepo, sikatai na interview zangu za zamani zisiwe kama fimbo ya kunichapia. Kila mtu ana parts zake. Kuna watu walikuwa hawampendi Diamond lakini walimwangalia vibaya, lakini sasa hizi ni mashabiki zake. Kwa hiyo mimi nilikuwa natengeneza kitu kizuri. Mimi Shilole wa zamani ni tofauti na Shilole hata wa sasa. Hata zamani ukiniangalia nilikuwa kembamba zile video. Sasa hizi nimekuwa shishi mama, shishi queen.
Zigo.
Yes.
Romi anasikia.
Umejishtukia ndio umegeuka kwamba uko hapo. Kwa hiyo unanielewa? Kwa hiyo yani hata yeye nilivyoona ananisupport, mimi nikaona na mimi pia nimsupport, sio kwa ubaya. Ila yeye ndo kaenda kudhihirisha kwamba yani sema mwamba ana moyo. Ana moyo siwezi.
Okay, mimi nataka nirudi kwenye ujumbe wako. Bila shaka uliuliza watu wawili watatu kabla ya kuupost, lakini pia ujumbe ule unadaiwa kwamba hukuandika wewe.
Nani sasa aliandika? Shangazi yako?
Kwa sababu unasemekana umetoka upande wa pili wenye upepo na vimbunga.
Na nisemekana vipi? Sio kweli, uongo. Nimeandika mwenyewe, simu yangu mwenyewe, kila kitu mwenyewe.
Ulikuwa na nani?
Nilikaa nikatafakari, nilikuwa na mume wangu na management yangu, lakini management yangu iliniambia usifanye hivyo. Nikamwambia hapana, huyu mtu amezidi, kaleta sana dharau. Hii ni dharau kubwa, mimi sijapenda. Alafu nikiangalia roho inaniuma kuniambia abadani sikumwalika mimi. Ali we kaka una roho mbaya wewe. Ah, sijategemea. Kweli kwa huyo.
Usiku wako wa jana umekuwaje kwa yale yaliyotokea?
Kwa kweli ulikuwa mzuri tu, ila nilimaliza naye kumwambia na ajielewe, hata management yake jitafakari namna hii watu wataogopa. Sio kwangu tu ndo kaanza hivyo.
Tumeona mmoja kati ya comment za Albert Msando DC wa Morogoro.
Hajapenda pia, usidhani kaandika hivyo, ni kama vile kaandika, lakini hajapenda kabisa kwa sababu anajua Shishi ni mtu wa watu. Alafu umeenda kumdhalilisha hivyo. Ndio maana nakwambia dadangu achaga hayo mambo. Niachege na mimi kweli nijitoe, huyu huruma yangu inaniponza hii.
Baba Levo pia nikaona anachombeza pale, anasema kwamba Diamond anakujali na nini.
Ni kweli sio uongo.
Hii inafanya sasa umweke Alikiba katika side gani?
Namuona tu kama Alikiba naye abebeki. Sasa tumfanyeje? Mtu najitoa nda kumsupport na anakuwa tena ufai. Basi.
Sasa hivi unafikiria nini kuhusu Ali? Ikitokea maybe amekuomba msamaha utamsamehe?
Sina cha kufikiria. Hamna shida, nitamsamehe, si mwanadamu bwana. Binadamu tumeomba kukosea, na kama ukishatambua kosa lako, ukisema ukiomba msamaha hamna shida, tunasameheana. Mimi pia kama kuna mahali nilimkwaza, anaweza akanisamehe. Lakini kwenye lile la jana asifanye hivyo tena next time. Sio vizuri. Mungu kwanza hapendi kujiona wewe bora kuliko mwingine.
Wengine wanasema kwamba Ali amefanya kosa moja, lakini wanarudi kwenye yale matukio ambayo ulikuwa unazungumza zamani ni mengi sana kuliko wewe.
Haijalishi. Hebu rudia tena zamani. Sasa vitu vya zamani viletaje sasa? Mimi ni Shishi ni mwingine.
Nina miaka mingapi si nimebadilika? Miaka 8 nimekuwa mtu mwingine, naheshimika na watu mbalimbali, viongozi, watu wa dini, wa vijana, kila kitu naheshimika. Unapoenda kunizalilisha mimi na watoto, unaenda kuongea kile unategemea nini? Si ametaka kunizalilisha mimi, basi na mimi mwaga mboga, mimi namwaga ugali. Shughuli kwani kitu gani? Kuongea tu naweza. Yeye ameongea na ameongea kupitia mdomo, kaongea kupitia vyombo vya habari, na mimi nimeenda huko huko.
Lakini kiukweli wewe na Ali hamna mazoea kama ambavyo amesema.
Haijalishi, ila tu heshima ya mtu aliyepokuja kwenye shughuli yako ulitakiwa uheshimu. Au na mazoea, mna mazoea, lakini haijalishi kama tuongee na Alikiba, tunaongea. Hapo tu amejishaua kujifanya kwa sababu tukio limetokea, sio kwamba tuongee, tunaongea.
Kuna kipindi mnapigana simu na nini?
Kupigiana simu sio mara nyingi. Tukikutana tunaongea, tunakaa pamoja, tunakula, tuna enjoy, tuna hivyo yani. Yeah.
Mara ya mwisho kukutana naye na kuzungumza ilikuwa ni wapi na lini?
Mara ya mwisho tulikutana na Ali Dodoma. Tulikuwa tumeenda kwenye issue ya ilikuwa na mambo ya kiserikali. Akatena akatualika. Shishi, naomba uje na wenzio, wewe najua una sauti, ukiongea na wenzio mnaweza kuja kwa pamoja. Nakumbuka nilikuwa mimi, Mrisho Mpoto, Barnaba, Lina Sanga, Msami, na yeye mwenyewe akatuambia naomba niwalike kwangu kule Dodoma alipokuwa amefikia. Tuje tukae tuchome nyama tu enjoy wakati tunasubiri tukio la kesho kumaliza show.
Alikiba ndo aliwalika. Upendo huo.
Tukaenda na hizo clip nadhani zipo. Tukaenda pale kwake, tukakaa, tukawa tuna enjoy, tunafurahia. Tena Lina ndio alikuwa anatengeneza, alikuwa na nyimbo yake sio inaitwa Kilege Kilegeze nakumbuka.
Na dogo janja.
Na Dogo Janja alikuwepo. Yes, umenikumbusha. Sasa mimi sijaona kama kuna shida, ndio maana ninaona kabisa hata alivyoenda Shishi Food juzi Dodoma, alivyoenda kwenye ile show yao, alikwenda pale ofisini kwangu. Kwa nikaona ni mtu ambaye hana neno na mimi, sina neno na yeye. Aliponialika nikaona ni sawa. Sasa mimi nikosa yangu mimi liko wapi jamani?
Usilie, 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 usilie. Romi yupo, hata Romi atakubembeleza.
Mume wangu ananiangalia. Nitaka kulia kidogo afu machozi akaniambia wewe don't do that.
Sawa. Kama unavyosema mlikuwa mko fresh, hamkukuwa na shida.
Hatuna tatizo, haya mambo ya zamani.
Unadhani kwa nini pengine Ali ameamua kusema vile jana? Wewe unadhani umekosea wapi?
Sijui mwenyewe, labda naye mimi sijui, sijakosea popote. Nimekosea nini? Nimekosea nini?
Watu wanasema ungempigia simu.
Vipi? Nimpi?
Ndugu yangu vipi? Mbona kama hizi kauli zinakuwa za kichonganishi, unalipi?
Kwani si ameongea kichonganishio vipi?
Labda alikuwa anamaanisha kitu kingine, si unajua?
Na mimi basi labda nilikuwa na maisha kitu kingine kwa sababu ya mambo ule mwandishi wa habari ameuliza kuhusiana na ule dada kupaniki kuenda kuandika vile ni kwa sababu ya mimi kupostiwa na Ali. Si ndio mambo yalipoanzia hapo jamani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Ali alifanya vile kumtetea Esha.
Na yes, nadhani kwa sababu ya matukio yaliyotokea hapo katikati. Ila ameshindwa tu kubalance story. Alishindwa kubalance story. Angalie sisi ni watoto wa kike, hapana kuongea vitu kama vile.
Ugomvi wenu na Esha ni kwa sababu ya mnafanya kitu kimoja, kwa maana ya kupika chakula ama ni nini?
Haijalishi afu mimi yani ugomvi mimi sina hata ugomvi na yule dada. Yaani nashangaa tu vitu vinakuja vu, vivu vinakuja vu. Mimi sipendi, mimi napambana na maisha yangu. Nimeanza kupamba kupika muda mrefu nadhani mnajua. Esha amekuja na ameanza kupika amenikuta. Tulikuwa tunaheshimiana, tunasupport hivyo. Lakini vitu vya mitandao vinakuja kutugombanisha kipumbavu kabisa.
Sasa kutokana na scenario hii iliyotokea na comment zilivyokuwepo, sasa hivi wewe uko upande upi kwamba
Mimi siko upande wowote, niache. Ulikuwa unataka upande gani?
si umekimbilia kwa Nasibu?
Sio nimekimbilia. Mimi ni WCB for life jamani. Au hamjui? Si mnajua? Ni miaka yote. Au wapi kuna maisha sema mimi sio WCB. Haya nakuuliza wewe.
Si ndio umekuja
Nauliza hata wewe, sema ukweli.
Hajawahi kusema.
Sasa sina maana mimi niko nyumbani, ila tu nilisema nikamsupport kwa sababu mimi pia ni msanii. Support ni muhimu, sio kwa nia mbaya.
Kwenye caption yako akasema kwamba shughuli ilikuwa imepooza na nini?
Ni kweli. Kwani uongo? Alafu wewe
ili trend
nani alitrendisha? Sema ukweli. Sema ukweli.
Patoranking ali trend.
Wewe, afu wewe acha uongo.
Alafu by the alafu
Sema ukweli wa Mungu. Sasa ngoja tuseme na vya ukweli. Semeni tunaongea.
lazima
Sema ukweli wa Mungu. Shughuli nani alitrendisha? Semeni ukweli msipepese. Semeni ukweli.
Kuna matukio mengi yalitokea.
Mmetukio itokea lipi lililoshika hatamu?
tuanze na ndugu yangu.
Tuanze na wewe.
Tuanze na ndugu yangu, tuanze na ndugu yangu.
Tukio lipi lilishika hatamu?
Comment, si maoni ya ndugu mwandishi.
Tuseme ni ukweli. Tukio lipi lilitrend?
Lakini honestly. Sawa.
Nyinyi timu Kiba nendeni.
Hapana, hapana, hapana.
Sitaki, hamjibu ambalance.
No, sisi tuna balance. Sisi tuna balance, tuko katikati.
Nauliza tena.
Sisi hatuna upande wowote.
Tuko katikati.
Tukio lipi lilitrend? Semeni ukweli.
Sasa mtazamo wako.
Lila mtazamo gani nitakutia kofi?
Hebu jaribu.
Mtakuja kuniua. Jamani niacheni. Nimechoka mimi. Hey, mmeniandama.
Okay, sawa. Team Kiba sasa hivi wanatoka povu sana. Unawaambia nini?
Wacha watoke povu, watoke na mapovu, nitawaletea na mapovu mengine. Wapoke watoke sana kwani mimi naogopa, sijeni sijai kuja na sitajali.
Comment ya Mange unaizungumziaje?
Mange hana neno, mwacheni. Ameongea, kasema naye kwa sababu tukio lishamkuta. Kwa hiyo ni kawaida, ametuona tuone kwamba Ali tu ni sio mtu wa shukurani basi.
Okay.
Unasemaje nawe?
Sasa kwa prukshani hili ndugu yangu ambao umeliona hapa ni sisi. Je, ndugu yetu Romi inakuwaje akizingua?
Hapana. Nyinyi mnanitafuta undani wangu, naombeni mniache. Nauliza tena. Tukio lili lilitrend mpaka dakika hii?
Kwa tathmini za makala za ndugu waandishi wengi tumeona matukio kama ngoma hapa ya ile ya AliKiba na Pato.
Jibu swali. Hebu naomba nani?
Tuendelea, ni waandishi wengi.
Nani?
Kwa mfano wewe mwenyewe ulitoa
Tumemaliza.
Sawa, la kiatu pia lilitrend kiatu chako.
tathmini.
I mean masuala ya wewe kuvaa viatu virefu.
Sasa kwani mlikuwa mnakataa? Haya mambo ndio hamtaki, Mungu hataki mambo haya.
Sio moja, ilikuwa mambo mengi.
Semeni ukweli, sio moja na ipi? Haya niambie nyingine.
Kwa mfano wewe kuna wakati ulicomment ile albamu ni nzuri.
Wewe hamna cha kwa mfano. Shuka. Kwani nimekataa? Si nileta na nyimbo zake nimejirekodi, nazipenda, nilipenda na hata leo nimeuliza mashamshamu. Albamu ya AliKiba nzuri, nikasema ni nzuri tena nyimbo zake zote.
Sasa hivi tukienda Shifood tutasikia zinapigwa hizi nyimbo.
Zinapigwa. Zinakuwa nini zisipigwe bana? Mimi napenda muziki wake mzuri, ila tu anadharau, aache dharau, aache ngebe.
Maana yake nini ngebe hizo?
Ngebe ni kuji mwamba fai.
Okay, sasa
Kila mmoja anahitaji support ya mwenzie. Wewe bila mimi kunioje utaenda kupeleka CNS? Lazima kila mtu tunategemeana jamani. Kwa hiyo usijifanye wewe mwamba sana kuliko wenzio.
Zungumza na mashabiki wako basi la mwisho lolote lile.
Mimi nawapenda mashabiki wangu. Mmenizoea kuongea, naongea pale ninapoonewa lazima niseme. Kukaa kimya nako kuna kuaga hakuleti maana. Kwa hiyo nimesema ukweli kutoka moyoni mwangu kwa sababu mimi siwezi friji langu haligandishi. Nasema tena, ngoma nimetoa na mimi pia hivyo hivyo. Hii twende sawa. Waende YouTube wakaangalia Shishamsha Popo, ile ngoma ukai mwenzangu.
Sema watu wanasema labda Baba Levo ndo kakushawishi utoe ngoma leo.
Hakuna lolote. Narudia tena, kama aliyekuwa kwenye mazingira jana ya kushuti, mimi nilikuwa na shuti jana. Leta miangu niwaoneshe video. Nilikuwa na shuti jana mimi video. Kwa hiyo hii imepita. Mungu tu kataka naye tupite na upepo.
upepo wa AliKiba.
Wewe unaumwa nini? AliKiba kapitia upepo wangu. Wewe unanijua mimi vizuri. Jana nilikuwa na shuti, si? Unaniona?
Na msafiri.
Na msafiri.
Ah, kweli nilimpigia Romi akaniambia mna shoot.
Sasa kwa hiyo mambo mimi najuaje? Najuaje? Sika tafuta tu mwenyewe, acha tutembee.
Okay. Bana, nataka turudi
Basi asanteni.
Asante.
kwa Romi kidogo. Romi bwana, ni kidogo tu.
Hamna kumuuliza mume wangu maswali. Hakuna, hakuna.
Unawezaje kuhandle pressure?
Mwache mke wangu.
Unawezaje kuhandle pressure ya mambo kama haya?
Yapi?
Sogea huko. Ni mazito haya.
Pressure gani? Mambo gani?
Ni mazito. Umeona mtandao jana ulivyosimama. Kama mwanaume unasimamaga wapi?
Hapa kweli. Mimi ni strong boy.
Anasimama kwenye haki.
Mimi ni strong boy. Kwa hiyo
By the way, comment ya Uchebe. Uchebe aliandika kitu jana.
ile safi ile nimependa. Kusikaona kama ex wake kaonewa.
Uchebe alisema Shilole ndo member followers nini?
Ya uche obvious kwa sababu ameshukuru.
Hata useme mimi followers watatu, ashukuru Mungu amefika.
Shilole anaizungumziaje?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja, kunini kushukuru muhimu.
Atajibu mume wangu.
Sijui kama umenielewa. Kushukuru muhimu pale mtu anapokufanyia kitu chochote. Binadamu anakosa shukrani bwana, wewe sio binadamu. Kwa hiyo ameshukuru na mimi mwenyewe nimefurahi kwamba ameona mtu ameonewa. Kwa hiyo ameona akae upande wenye haki. That's good.
Jitahidi sana kutuliza pressure ya ndugu yetu Shilole. Hali jana ilikuwaje baada ya ule ujumbe tu kwa ufupi? Wewe ndio ulikuwa babu mwenye nyumba.
Shishi hakupaniki wala nini. Mimi ndo nilipaniki sana. Yeye hataka kupaniki sana. Mimi ndo nilipaniki. Nikaona kabisa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kwenye shughuli. Na mimi nilienda kwa sababu mke wangu ameniambia twende.
Nakumbuka alivyoshika gauni lile.
Ili mali sana nimemzuia na maviatu yale manini, lakini kama Shishi naye bwana inabidi tu ujibu katika hili. Management yake ilikuwa inakataa, nikasema no no no, hii lazima tu ujibu.
Ni ya kifamilia tu.
Hii imekaa kifamilia, haiwezi kuzalilisha na mimi nipo. Kwa hiyo si ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo nimemtuliza vizuri na tumekaa vizuri.
Watu wakawa wanasubiri tamko kutoka kwa Bwana Romi.
Tamko nitalitoa muda sio mrefu tukitoka hapa. Kuna tamko lingine nitalitoa.
Kwa mmenyanyua mapanga kwa tafsiri ndogo.
Saizi hapa ni vita. Vita ni vita ni vita.
Vita mmejipanga?
Mimi niko upande wa mke wangu muda wote. Kama akiendelea, kama akinyamaza basi na sisi pia tutanyamaza. Akiendelea na sisi tutaendelea.
Lakini tumekuwa tukijiuliza bwana Romi. Shilole amekuwa moto sana. Unaona hata hapa litakaanzisha vagi hapa. Mnaishije ndugu zangu?
Hapo mambo si ya kuanzishia wewe.
Ngome ya zili?
Kwenye mapenzi anakopo mpole huyo.
Anaonekana ni
Wewe hawezi kufanya chochote.
Ukizingua Romi anafanyaje huyo?
Mimi nikizingua anifanye kitu sasa mimi ndo mwanaume.
Kaachia video.
Anifanye kitu chochote.
Okay.
Yuko vizuri.
Na mimi
Yuko vizuri.
Alafu ni mtoto mdogo tu Shilole, yani akijifanya sio anataka kupigana.
nimeachia video.
Tamuumiza. Sasa mimi mambo ya kupiga piga tu ndo sina mambo. Kwanza kwa nini mpaka umpige mtu? Kuna kuachana, kuna kukaa chini kuzungumza mkarudiana. Yeah, very simple.
Lakini hizi fujo fujo hizi zile tetesi kwamba Shilole anadunda sana na nini hazipo au unaziona hizo?
Kwa kweli mimi kwa upande wa Shilole hizo bado sijaziona, niongee tu ukweli. Mpaka saa hizi, kwa sababu mimi na yeye tuko sawa, mimi sina tatizo, sijamletea tatizo lolote, wala yeye mimi hajaniletea tatizo la kusema eti kwamba mimi nimepanic tuachane. Yaani bado sijafika kiukweli, mapenzi yetu bado hajafika kwenye mstari mwekundu wa kusema hapa tulipofika sasa basi inatosha. Hatujafikia hapo. Hakuna ugomvi mzito kabisa.
Kuna lolote ndugu yangu?
Hapana bwana, mimi na Romi nadhani tumemalizana.
Ah, okay. Kuna lolote? Si mmetoa, nyinyi ni wasanii msapotiane.
Utaposti Shilole?
Shilole mbona kama ngumi zinataka.
Oya sini, hebu ondoka. Sasa mke wangu kuanzia leo nimembadilisha jina, anaitwa Queen Shishi. Kwa sababu nimeona tu bora huu mji utawaliwe na Queen, kwa sababu King umeshafika mwisho wake, na unajua kabisa kwamba anaposhindwa King basi kuna Queen. Kwa ndio maana saizi nimeamua tu nimpe jina lake, anaitwa Queen Shishi, kwa sababu King huwa hagombani na maqueen. Sijui umenielewa. King huwa anabishana na making wengizie wa state nyingine. Sijui umenielewa, lakini King huwa analinda wanawake. Hata mwanamke akukosee vipi, ukiwa king you have to shut up na una move na maisha yako. Watu sasa ndo wanatoa ile tafsiri ya uking. Sijui umenielewa. Kwa hiyo haina haja ya kudhihirisha ukubwa ambao wewe unahisi uko nao, lakini sasa usipende kudhihirisha kwa kushusha watu wengine. Wenyewe watu wana msemo wao, wanasema kwamba huwezi kuwasha mshumaa wako kwa kuzima mishumaa ya watu wengine. Sijui umenielewa. Ndio maana Shishi nimeamua nimpe jina saizi anaitwa Queen Shishi.